Basi bwana, huyu mzee akawa anamlazimisha ubibie kulala naye. Bibie alikuwa anajitahidi sana kukataa, lakini mzee akawa anamwambia kuwa ukikatalia ili ombi langu, hii basi nyumba, magari, pesa, kampuni zote zitaondoka, hazitakuwa za kwenu tena. Basi bibie akalifikiria hilo, akasema kuwa da, itakuwaje? Basi hakuwa na jinsi, japokuwa ni kishingo upande, akakubali. Hasa pembeni kuna mwamba alikuwa anarekodi tukio zima lilivyotokea. Hasa tunaletwa baadaye yake, huyu mwamba amesimama hapa anazunguka zunguka. Mara ghafla yule bibia akatoka pale. Ile kufika pale, mwamba akaanza kumwambia kuwa hivi ni kitu gani ulichonifanyia leo? Hivi mimi sikupi kila kitu mpaka unaenda kulala na yule mzee? Basi bibia akajitahidi sana kumwomba msamaha, lakini mwamba alikuwa mkali tuna kumwambia kuwa iko kitu ulichokifanya sio kizuri kabisa. Basi ndipo pale pale akamuonesha na ile tukio ambalo alirekodi. Kumbe huyu bwana ndio alirekodi ile tukio, na akamwambia kuwa inatabidi ukubali kila ninachokwambia, ukikataa ili rekodi nitaenda kuituma katika kampuni yenu na kwa wawekezaji wenu na hamtopata chochote kile. Basi bibi akawa anaomba msamaha sana, lakini mwamba akawa anakaza akitisha kama kuondoka. Basi bibi akamfuata akamwambia kuwa nitafanya kila kitu unachokitaka. Basi mwamba akamwambia kuwa itabidi unitumie hela sasa hivi hapa kabla ya kujapambazuka, ili mradi niwe na siri. Sasa bwana, yote ilikuwa ni story ambayo alikuwa anadisiwa huyu mwamba Pascal hapa na huyu bibie. Huyu bibie anaitwa Vicky na huyu pia anaitwa Pascal. Ndio alikuwa anadisiwa ile tukio. Basi mwamba Pascal akamwambia kuwa huyu kijana inaonekana sio mzuri kabisa na hahitajiki kabisa kuwa na wewe hapa, inabidi asiwepo kabisa na wala sio mzuri. Basi ikaishia pale. Sasa huku upande wa pili mama alikuwa amelala tu pale ofisini mwake, mawazo ni mengi. Pascal akafika akamwambia mimi nimekuja kufanya usafi. Basi akamwambia basi sawa, unaweza ukafanya. Basi Pascal akaona faili pale akasema hivi ni nini? Akasema ah, hapo hapa kama kuna kitu hakipo sawa, ni kitu gani? Hapo hapa inavyoonekana kampuni yenu kuwa inadaiwa, hivyo basi kuna kitu mtabidi mfanye ili mradi muwe sawa. Sasa mama akawa anashangaa, huyu ni kijana tu hivi wa kazi za ndani, lakini amejuaje hii yote? Basi pale pale bibi akafika akamwonyesha kuwa si unaona hapa ipo sawa, na bibi akathibitisha ni kweli kabisa hapa ipo sawa. Basi ikawa kama hivyo bwana. Kiukweli bwana, kumbe ni mfanyakazi wa ndani lakini anajua vitu vingi. Sasa siku ya leo bwana, huyu mama alikuwa anajiandaa hapa ili mradi aende katika mkutano muhimu sana katika kampuni yao. Basi bibi pale alipotoka akampa nguo akasema kwa mkajiandae utaenda na sisi. Hivi kwa nini unafanya yote haya mwanangu? Kwa sababu anaonekana anajua vitu vingi, hivyo sio mbaya tukaenda naye. Basi akakubali. Sasa huku upande wa pili kuna yule mwamba ambaye amerekodi video chafu, alikuwa anaongea tu na secretary wake. Mara ghafla mkurugenzi ambaye ni Dr. Okolo akapita pale. Kweli boss, mara pale pale na wale wamama wakapita pale. Walipopita, hii huyu anafanya nini hapa? Kani huyu si nimekuja naye mimi, kani umekuja naye wewe? Vipi washafika tu katika mkutano? Wamefika. Basi mwamba akawa anachukia, lakini hakuwa tu na la kufanya pale, ikaishia vile. Sasa baadaye bwana Dr. Okolo alikuwa anamfuata huyu bibi Vicky, akaanza kumwambia kuwa na siku ya leo basi nakuhitaji twende tukale wote katika hoteli. Bibi Vicky akamwambia kuwa mimi sina muda wa kufanya vitu kama hivyo, ulinibahatisha siku zile, sio siku zote utakayonibahatisha. Basi Dr. Okolo akanambia kwa wewe mimi lazima nitakamilisha ninachokitaka. Sasa baadaye bwana Dr. Okolo akafuatwa na huyu mshikaji. Huyu mshikaji bwana kumbe anashirikiana na Dr. Okolo, akamwambia kuwa kuna kazi hapa itabidi nikupe baba kijana wangu, na kazi yenyewe itabidi ukaibe mafaili ya huyu mama yake ili mradi uyalete kwangu hapa, ili mradi tumuone katika nafasi yake. Basi mwamba akakubali kwa sababu alikuwa ana shida na pesa, akakubali. Sasa huku upande wa pili bwana huyu mwamba hapa Pascal alikuwa amekaa na huyu bibi Vicky, walikuwa wanapiga story sana, na alivyokuwa anapiga story inaonekana kama kuna hadithi ya mapenzi ishaanza kuingilia kati. Basi walipiga story nyingi, kila mtu ikawa zinamshangaza. Sasa ikafika baadaye kuna tukio likataka kufanyika lakini likaishia kati. Oh, samahani nenda kulala. Basi sawa. Sasa huku upande wa pili mwamba anakamilisha misheni yake aliyepewa na Dr. Okolo ya kwenda kuiba mafaili. Basi kila akitazama mafaili alione, ndipo pale pale bwana Pascal akaingia. Vipi unafanya nini na hii ofisi sio yako? Mwamba akitaka kuondoka kaenda kusimama mbele yake. Vipi ulikuwa unafanya nini na hii ofisi sio yako? Au umekuja kuiba? Nimekuambia niache na usiniingilie katika majukumu yangu yoyote. Basi akaanza kumpiga mkwala pale, na wewe hapo ni mbwa kama mbwa wengine tu, na wewe umekuja hapa unaanza kujimilikisha. Muone kwanza. Basi mwamba akamwambia basi inabidi uondoke. Basi mshikaji pale akamtambia sana afu akaondoka. Basi Pascal pale basi akaweka vitu sawa akaondoka zake. Sasa huku upande wa pili bwana huyu mshikaji alikuwa anaongea na yule mtu ambaye anamdai pesa, anamwambia kuwa mimi nitakukamilisha siku hivi za karibuni bwana. Ukaribu ulizidi kuwa mkubwa sana kati ya huyu Pascal na ubibie Vicky. Basi yule mwamba alikuwa anaona lakini hakuwa na la kufanya. Sasa bwana siku ya leo mwamba Pascal akaenda kumtembelea yule mama ambaye alimwajiri mara kwanza na kumfukuza. Akamwambia kuwa mimi nimekuja hapa kukwambia kitu kimoja tu, kuwa mimi sikuiba ile hela yako. Mama akamwambia kuwa ni ndio, nimeamini hilo kwa sababu yule bibie niliona tabia yake haikuwa nzuri kabisa, kumbe alikuwa anakutaka ndo akaamua kufanyia vile kwa sababu ulikuwa unamkataa. Basi sawa, mimi naondoka. Haya bwana, sasa siku ya leo huyu mshikaji alikuwa amekaa, anaitwa Raymond huyu, alikuwa amekaa pale, gari likafika. Gari likafika, wewe panda hapo.
Kaja akapanda, kumbe ni mnyonge bwana, lakini anapenda tu kuonea watu. Akafika hadi mbele akamwambia kuwa Raymond, hela yangu mimi naipataje? Basi akawa anamwambia kwa mimi hela yako nitakupa. Kumbe mshikaji anadaiwa milioni 15 na hela mimi nitakupa siku hivi za karibuni, na kuomba unipe muda. Basi akaambia kuwa una mpango gani wa kunipa milioni 15 na hela? Mimi kuna mpango na upanga hapa, kwa sababu yule mwanamke wangu uliokuwa naye mamake ana hela sana, mimi nitamteka alafu nitakupa zaidi ya hiyo. Basi sawa kama hivyo. Sasa siku ya leo bwana, mshikaji Pascal alikuwa anatembea na bibie Vicky. Pale pale bwana, gari likafika likawateka pale. Ile kuwateka ilikuwa noma. Ikafika mbele likamtupa Pascal. Pascal bwana ametupwa ile sehemu yote alipo, akampigia mamake na bibie na kumwambia tukio zima lilivyokuwa kwa ametekwa binti yake. Basi huku mama akamwita polisi, mashaka ni mengi, mwanangu jamani yuko wapi? Mimi namtaka mwanangu, mimi siwezi kuishi bila yeye. Mashaka kibao, na polisi wanamwambia kuwa hilo swala lazima tutalifanyia kazi. Na pale pale bwana Pascal anafika. Sasa unajua tena mama ni mama tu, akaanza kuwa na uchungu, akamwambia wewe ndio umemteka mwanangu, muone kwanza umemteka mwanangu. Akawa anamzania ndiye, kumbe sie. Da inauma sana. Akaka anayejua ni Mungu. Basi huku upande wa pili bwana, ubibi alikuwa ametekwa na mwamba Lime, akawa anamwambia kwa muone kwanza, yani mimi hapa kuna kitu nataka, lazima mamako anitumie mimi pesa ili mradi nipate kukuacha. Basi mama alikuwa anamuomba sana msamaha huyu mshikaji, lakini alikuwa anakataa, anamwambia hem, subiri kwanza, hem lete simu. Akachukua pale simu akawa anampigia, akaambia kwenda bidi kesho utume milioni 100 naira, usipotuma milioni 100 naira mimi huyu mwanao utamkosa. Basi mama ana mashaka kibao. Sasa huku akawa ameendelea kukaa huku wanapiga piga zao story kwa donge moja la pesa lazima litakuwepo pale pale bwana, na polisi wanafika katika ule ule mjengo. Ni noma na mashikaji wakakamatwa. Sasa kabla tujaendelea na kukumbusha kitu kimoja hapo mfuatiliaji wangu, na kuomba ubonyeze alama cha kusubscribe katika chaneli hii ya E7Flix ili mradi uwe mwanafamilia. Storyteller wako naitwa Sefu Mastori. Sasa tuendelee. Sasa baadaye bwana, bibi alifanikiwa kuokolewa, akawa amekaa na mama yake. Mama yake akanaambiwa kuwa hivi binti yangu, hivi unanificha nini na uliwezaje kuwa na mtu kama yule? Ndipo mtoto wake akaanza kumhadisia yote kwa mama, mimi sikufanya kwa kupenda, yule alinilazimisha kwa sababu mimi nililala na Dr. Okolo, alinilazimisha nilale naye, alafu yule pale alinirekodi. Da, basi alimuonea huruma sana binti yake kwa kile kitendo alichofanyiwa, lakini akaambiwa kuwa basi siku nyingine inatabidi uniambie kila kitu, usinifiche, mimi ni mama yako, lolote litakalotokea litatokea, lakini mimi ni mama yako, haitaki kunificha lolote lile. Aya bwana, sasa siku nyingine hapa bibi alikuwa amekaa pale na furaha nini, mamake akafika, mara mlango unagongwa, ile kwenda kufungua ni Pascal. Pascal kaiba mabegi bwana, anasema kuwa mimi nahitaji niondoke hapa, sihitaji tena kukaa. Basi wakawa anamlazimisha pale Pascal akae, lakini Pascal akawa anasema kuwa da, kiukweli mimi sina haja ya pesa, sina haja ya pesa wala nini, lakini umebaki tu hapa kunisingizia kwa mimi nilifanya mpango wote wa kumteka mwanao. Akaambia hamna bwana, ni pressure kama mzazi, kwa sababu mimi nilizani hivyo, lakini haikuwa hivyo, na kuomba samahani bwana, mimi nakuomba tuishi naye. Basi Pascal akawa analazimisha pale kuondoka, ile kutaka kuondoka, bibi akamtamkia kuwa nakupenda. Basi pale pale bwana, ndipo Pascal naye akafurahi kidogo na akatupa begi lake na akaanzisha upendo. Na hii ndio inakuwa mwisho wa simulizi yetu, lakini kuna tukio ambalo limenichekesha hivi mnavyozani katika hii scene ya mwisho ya Pascal anavyodai anataka kuondoka. Hivi ni kweli anataka kuondoka au aliona bibie kama anamsahau akataka kulirudisha upendo wake? Basi ulikuwa na mimi mwanzo hadi mwisho, Seif Mastory. Bye, tukutane katika vigoko vinavyofuata. Chao.
Wake up to the